E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Harmonize pamoja na ABBYCHAMS. Mange Kimambi, Harmonize pamoja na ABBYCHAMS. Sasa Mange Kimambi anakuambia hawa ndo wasanii ambao yeye anawapenda kutoka ndani ya moyo wake. Harmonize pamoja na ABBYCHAMS. Anakuambia kwamba yani hawa ndo wasanii Tanzania ambao anawapenda, lakini pia bila kumsahau Alikiba. Naona bwana, hao tu ndo anawapenda sana sana. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kuona kwamba Harmonize pamoja na ABBYCHAMS wote walitoa video siku moja. Harmonize pamoja na ABBYCHAMS walitoa video siku moja, ambapo ABBYCHAMS aliweza kutoa ngoma yake hii, unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo alitoa video, lakini pia Harmonize akatoa ngoma yake I Made It.
Only MVP champion.
Ya huyo ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa Mange Kimambi akawa amepagawa, changanyikiwa kwamba bwana, sasa hapa nitafanya nini? Hawa wote nawapenda, alafu wametoa ngoma siku moja, ambapo Mange Kimambi akaja akasema hivi, mna maana gani kutoa video siku moja alafu wote wawili dada wa taifa anawapenda, mna maana gani ese? Anasema sasa mimi nitafanyaje? Anasema ila mtoto anauma bwana. Basi tuanze na video ya mtoto wangu wa kufikia Abigail Chams, then twende kwa bondia wa taifa Harmonize Konde Boy. Akaja akasema pia kwamba Harmonize akikazana zaidi na hii English yake atakuja kuileta Grammy. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kweli kabisa jamaa anakomaa vibaya sana, kwa sababu kwamba kabisa na shukrani za dhati zimwendee Sara, alimpiga msasa vizuri akampa exposure. Mwanamke mwenye exposure muhimu sana jamani. Huyu akaja akasema ingekuwa umeandika kama utani, kwamba ingawa umeandika kama utani ila ni kweli English itamfikisha mbali jamaa. Huyu akaja akasema kwamba niko serious bwana, sio utani, kwa sababu kwamba wacha endelee kutuwakilisha. Anasema kwamba Matikiti ameanza kuchoka pia. Eti Matikiti ameanza kuchoka, maana yake Diamond Platnumz, au sio? Yeye akaja akasema pia kwamba anaupiga mwingi sana jamaa. Huyu akaja akasema tena atajikuta position nzuri kabisa Grammy Award na atabeba. Yeye akaja akasema pia kwamba mbona hili jina Matikiti linamkolea kwa kasi sana jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba Sara yupi? Ulikuwa unawafuatilia kweli? Sara na English wapi na wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo umenichekesha ise, kwa English ipi ambayo Sara alikuwa anaongea? Kwa sababu kwamba kwani exposure ni English tu? Hapo ndipo mnakosea. Exposure inamfungua macho mtu vitu kibao kama mannerism, the way to carry yourself, mavazi na vitu mbalimbali, vyakula, kujua kacha tofauti tofauti, vipi kuzungumza na watu sehemu mbalimbali. Anasema kwamba utaelewa anachosema kama umetembea. Yeye akaja akasema Sala yule na kizungu wapi na wapi, Waitaliano hawajuagi kizungu shogangu. Asilimia kubwa ni wanazungumza Kiitaliano tu na wachache sana wanaojua kizungu umkute. Huyu akaja akasema pia kwamba exposure sio kuongea Kiingereza tu. Anasema exposure inajumuisha vitu vingi sana, ustaarabu, mavazi, kujua kacha tofauti tofauti, kujua kuongea na watu, vyakula, manners, inaongeza confidence. Italy na Tanzania huwezi kulinganisha kabisa. Kutoongea Kiingereza vizuri haimaanishi Italy hawajaendelea. Lifestyle yao ndo iko advanced. Ni rahisi mtu aliyepata exposure hiyo kucope na mataifa mengine pia Europe wao kuliko Europe, kwamba mataifa mengine pia ya Europe wao kuliko mtu aliyetoka Tanzania. Hivyo yeye kuadapt lifestyle hiyo kumemsaidia kufit. Anasema kwamba ni rahisi kwamba kufit kirahisi nje.
kuliko wasanii wengine kama sio wote, including Diamond Platnumz. Kama umetembea utaelewa anachokisema. Yakaja akasema wewe nani alikwambia Sara anajua Kiingereza? Labda ungesema Kiitaliano. English ya Sara haiwezi kukaribia hata robo ya Harmonize. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bondia wa Baba Levo. Na huyo akaja akasema timu Konde tujuane, ABBYCHAMS fans tujuane, bila kusahau timu Harmonize pia. Kwa sababu kwamba enyi mlioamini kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu, walipotaka watu kukunyoshieni mikono, naye akaizuilia mikono yao kukufikieni, na mcheni Mwenyezi Mungu na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kudanga dhambi, maisha magumu, naombeni basi mniungishe hata smartwatch. Okay. Yakaja akasema pia kwamba timu Konde tumeenda kimataifa nao. Kwamba tunachana kwa lugha ya Kiingereza tu. Anasema kwamba du Kifaransa na Kiarabu soon. Anasema kwamba unyama ni mwingi. So ndo hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Milele ni mtoto wako anajua sana ise. Anasema kwamba I made it ni inspirational song na melody yake ni ya kishua sana kabla. Yakaja akasema wangapi wanaamini Harmonize ndiye anatupeleka worldwide. Yakaja akasema kwa sasa ndio anayefanya vizuri kwa kweli. Ukitoa hayo mengine, he is the best artist for me. Yakaja akasema moyo wangu umefanya paa na wapenda sana hawa wote. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.